Ulitoa msalabani kama chanzo cha kujitoa mwenyewe ili tupate ukombozi. Nasi Bwana, kwa kufuata hivyo tumetoa katika vile vingi ambavyo Bwana umetupa. Baba, tunasema tunahitaji baraka zako Mfalme. Ubariki katika kila kitu ambacho Bwana tunakifanya, kazi zote za mikono yetu. Mfalme wetu na Baba yetu, tunaweka mikononi mwako hii sadaka, ukaitakabali na kazi tutakazoenda kufanya, ikiwa ni za Injili, Bwana utatubariki. Asante Bwana kwa sababu utaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Amen.
Juu ya mlima, juu ya mlima, ulimwengu
Mapenzi yako na neema yako Bwana umetubariki na kututia nguvu na afya njema, ya kwamba Mungu tukutane ili watu tusikilize wewe kupitia mtumishi wako. Tazama Bwana, toka Alhamisi tumekuwa na mafundisho juu ya kumbukumbu ya kufa kwako na kufufuka kwako, na leo Bwana tunaenda kuhitimisha. Na sasa Bwana namuinua na kumkabidhi Bwana mtumishi wako mikononi mwako, ukambariki Bwana. Asante kwa yale ambayo Bwana umeandaa ndani yake, na akayaseme kwa watu wako Bwana, ili kanisa lako liweze kujengwa. Nasema asante Baba, kwa sababu mkutano mzima Mungu, katika sherehe hii ya kumbukumbu Bwana tunaenda kukutana na wewe, na Mungu utakutana na haja za watu wako kupitia mtumishi wako na kupitia maneno yako. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru katika yote, amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunahitimisha kama ibada kuu ya mafundisho ya kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Naomba sasa nimkaribishe mtumishi wa Bwana Mchungaji Marcel Ngussa kwa ajili ya mafundisho. Makofi jamani kwa ajili yake. Makofi tena. Asante sana.
Yesu asifiwe wapendwa. Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali tena siku ya leo katika maisha yangu. Siku ile tunaanza semina hiyo ya Alhamisi, nilisema ya kwamba sikumbuki kama kuna Pasaka ilipita bila kukusanyika kanisani toka nilipookoka kwenye miaka ya 79, sikumbuki, lakini ninachokumbuka kila Pasaka nilipata neema ya kuwepo hemani mwa Bwana, na nilikuwa na kiu sana ya kuwepo hemani mwa Bwana kokote ilikonikuta. Niliponikuta chuoni, nilikuwa mwaminifu kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Hiyo kiu mpaka leo haijaisha. Niwe na hudumu sihudumu, lakini huwa sipangi kukosa siku hizi za kumbukumbu ya kifo cha Bwana Yesu na kufufuka kwake. Jana niliongea nikasema, nasikitisha wakati huu tunapoendelea na kizazi cha leo, watu wanapuuza vitu muhimu ambavyo ni msingi juu ya maisha yao. Wanapuuza siku ya kuzaliwa Yesu. Tunapokuwa na mikutano inayoelekea kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, watu wanapuuza. Na kupuuza maana yake ni kwamba huwezi kuwa na kiu ya kukusanyika kanisani. Hiyo ni neno mojawapo la kupuuza. Lakini si hivyo tu, hata nyakati za Pasaka watu wanapuuza, wanaona sherehe yao kama itaangukia Jumapili ndio itawahusu. Lakini nilisema hivi, tupandacho ndicho tutakachovuna. Tunapanda, watoto wetu wanatuona uvivu wetu tulionao na jinsi tunavyodharau matukio ambayo yanatukumbusha ukombozi wetu. Kizazi kijacho, usishangae wakakuwa hawajui mambo ya Pasaka wala Krismasi, wakabaki wapo tu, na ukaanza kushangaa kusema kwa nini hawa watoto hawataki? Ni kwa sababu wamejifunza kwenu, wamejifunza kwa wazazi. Mzazi ukiwa ukionyesha kiu wakati huu, utakuwa na nguvu ya kuwaonya hata nyakati zitakazokuja, kwambia jamani, wakati huu ni wa Pasaka, ni vizuri ratiba zako zitengeneze vizuri. Nilitaka nianze na hayo, lakini kusudi kubwa la leo, Bwana amenipa neno ambalo ni mwendelezo wa yale ambayo Tumeanza toka Alhamisi. Alhamisi tulikuwa tunaongelea habari za habari njema, habari za habari njema, na tulitaja habari njema ni tafsiri ya neno la Injili. Injili ni habari njema, na habari njema ni ile ambayo ndani yake kuna matukio ya amani, lakini ndani yake kuna majibu ya mtu anayepewa habari njema. Ndani yake ule ujumbe mtu anayekupatia lazima uwe na uhakika naye. Je, kweli anakupatia hizo ni habari njema? Na tuliona ya kwamba habari njema nyakati zile wenzetu wa Yunani waliitumia sana wakati walipokuwa na matukio makubwa yanapotokea, walihesabu habari njema. Kwa mfano, waliposhinda vitani walihesabu ni habari njema, lakini mfalme, katika familia ya mfalme anapozaliwa mtoto walihesabu kwamba ni habari njema. Lakini tuliangalia mambo kadhaa ambayo yanapaswa yawe katika kigezo cha habari njema. Katika Pasaka hii tumetembea na neno linalohusiana na kifo cha Yesu kama habari njema. Na kwa sababu gani tunasema kifo cha Yesu ni kama habari njema? Tulijifunza namna jinsi kifo hicho cha Yesu kilikidhi uhitaji wetu. Tumesema habari njema lazima iwe inakidhi uhitaji wetu, inakidhi uhitaji wako, ndiyo iitwe habari njema. Na tukaangalia vipengele kadhaa katika kifo cha Yesu ambacho kilihusishwa, kilikuja kilitokea kwa sababu vipengele hivyo ilikuwa ni kazi aliyoifanya kutufanya sisi tuonekane tena tu hai, maana tulihesabiwa kwamba tumekufa. Tuliangalia vipengele hivyo katika Biblia na tukathibitisha kwamba Adamu alipofanya dhambi katika bustani alitengana na uzima kabisa. Ndio maana hata ule mti wa uzima alifukuzwa ili asije akachuma tena katika tunda lile la mti wa uzima. Kwa maana hiyo alitupiliwa mbali, roho ya mauti ikawa juu yake. Na lakini tunaangalia kifo cha Yesu kilikidhi kwetu kutuletea uhai, na tuliangalia pia ya kwamba dhambi ilitufanya sisi tuonekane watumwa, na tukaangalia nini ambacho Mungu alikifanya kupitia Yesu Kristo. Alikuja akatuweka huru. Hizi ni summary kwa wale waliokuwepo na wale ambao hawakuwepo. Hizo zilikuwa ni sehemu ya mafundisho yetu, lakini pia tulikuwa tumehukumiwa, tulitembea na hukumu, na Mungu kupitia Yesu Kristo na kifo chake alituondoa kwenye hukumu na akatuweka huru. Na kwa sababu hiyo tunasema kifo cha Yesu kilikuwa ni habari njema kwetu, hata kama matukio yaliyokuwa yanatokea yalikuwa ni ya kusikitisha, lakini ndani yake yalikuwa yamebeba habari njema kwa watu wanaoishi duniani. Lakini tuliendelea kuangalia mambo kadhaa ambayo yanahusiana na namna gani ambavyo Mungu alitusaidia kuturejeshea ushirika na Mungu wetu, maana kupitia dhambi tulitengwa, dhambi ilitutenganisha na Mungu wetu. Tulipotengwa hatukuwa na ujasiri tena, lakini Yesu alipokuja kwa kifo chake, tuliangalia baadhi ya mstari ya kwamba alirejesha urafiki. Urafiki ulionao na Yesu sasa umerejeshwa kwa sababu ya kifo cha Yesu. Kwa hiyo hatuna mzaha tunapoongelea habari ya kifo cha Yesu, tunaongelea ukombozi wa kanisa lililopita na lililopo leo na hata Ni ukombozi wetu, lakini tuliangalia ya kwamba tulikuwa watumwa wa dhambi. Dhambi, unapotembea na dhambi, wewe ni mtumwa. Hata kama utasema wewe sio mtumwa, lakini ni mtumwa, unatumikishwa. Lakini Yesu alipokufa msalabani, alituweka huru kutoka kwenye dhambi, tukawekwa huru. Mashtaka yaliyokuwa yamewekwa kwetu yakaondolewa. Sasa leo tutaangalia kufufuka kwa Yesu kama habari njema. Mwambie jirani yako, ukimwona kama yuko Alhamisi mpaka Jumamosi akuwepo, mwambie karibu leo kwenye ibada ya leo. Mwambie usimwogope, hakuwepo Alhamisi na hakuwepo Ijumaa na Jumamosi, mkaribishe. Na mimi namkaribisha leo, karibu sana. Naomba tuangalie andiko la Mungu kutoka Luka sura ya 24. Luka sura ya 24. Luka sura ya 24, tuanzie mstari wa kwanza. Niombe msomaji wangu sogea hapa ili tupate mawasiliano na kuchukua matukio.
Asante sana.
Fungua Luka sura ya 24, tuanze mstari wa kwanza, nitakwambia wapi tuishie sasa.
Tasoma kwa jina.
Ndio.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, "Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia.
Tuishie kwanza hapo. Kufufuka kwa Yesu ni kama habari njema. Mstari wa kwanza inaanza maneno haya: nilikumbuka ya kwamba huenda hata desturi hii ya kupaka mafuta mwili ilikuwepo toka zamani. Mwili wa marehemu anapofariki huwa tuna tabia ya kupaka mafuta, na wakati mwingine tunatafuta manukato, wengine wanatafuta perfume, lakini hawa wamama safari yao ilikatizwa kwa sababu siku wamejiandaa kwenda kuupaka mwili ilikuwa ni siku imeingia siku ya kwanza ya juma, alfajiri sana walilala wakiwaza safari ya kwenda kaburini ili wakatimiza wajibu wao. Nilisema ya kwamba wamama wanaonyesha moyo mzuri sana katika Biblia, wanatajwa sana kwa mambo mazuri, hata ufadhili wa kazi ya Yesu wamama waliufanya sana.
Wamama walikuwa vizuri, majuzi ile nikawapongeza wamama, mnafanya vizuri. Hata kama hivyo, wapo wachache wanaowaharibia sifa zenu wamama, wanaharibu sifa za wamama. Mwanzoni mama hata akifika nyumbani hauna hofu ya kwamba huyu ataniibia, utamkaribisha. Unajua ni mama ambaye anapita labda na shida zake, lakini leo wamama wamekuwa wengine matapeli, matapeli. Kwa hiyo hata wababa na watu na familia, hata wamama wenyewe hawaangaliani, maana roho ya utapeli pia imeshaingia, imeanza kuharibu sifa za wamama. Kwa vile walikuwa wachache, nilisema ya kwamba siku moja nilikuwa nasafiri kwenda chuoni pale pale stendi hivyo, pale mimi ninapowaambia mjihadhari, naweza mkapigwa hivyo hivyo nilivyopigwa. Nikafika asubuhi saa 12 niwahi vipindi shuleni kule chuo cha Biblia. Nikaingia kwenye basi, nikapokelewa na mama mmoja, na mimi Makonda nilikuwa nawapenda sana wamama, maana nilikuwa najua hapa akikuambia ni mkweli, kumbe sio wote wa kweli, yako maongo na matapeli. Ni mamama lakini ni matapeli. Kanipokea akanipeleka kwenye basi Bukoba, nikaingia nikakaa. Kumbe bado anapiga mahesabu, huyu mzee nitamjaiaje hela yake. Nilipokaa kidogo, baadaye akaja tena akasema, "Ah, mzee, naona hii basi hautawahi unapoenda, njoo tukupeleke kwenye MBS." Nikasema kwenye basi la raha hiyo sawa. Kanipeleka kule, nikaingia. Nilipoingia akachukua ile hela, akawa kama anaongea na konda, kasema mzee, kaa tu, usiwe na wasiwasi, tayari. Nikakaa mwanaume, basi nikaondoka. Sioni wa kumwambia, nikajua kweli sisi tumepewa. Basi hiyo Tabora tukaiacha. Mwanachuo anaenda chuoni ameshalipia, ingawa hana tiketi, nimehakikishiwa kwa mdomo na mama amenihakikishia kwa mdomo, na mimi nikamwamini kwa mdomo. Nilipofika pale Kipleti Tazengwa, nikamwambia naomba nishushe. Yule mzee wa Kimasai akasema tiketi leta. Hapa ndio Mungu anaanzia hapa. Kasema nililipa yule dada yule ambaye nilikuwa tunaongea naye, tuna taarifa naye, lipa. Nikaona sasa nitawachelewesha, kaambia 5,000 hii hapa. Baadaye niliwaambia hivi, kabla kwenye basi kama inafanya kazi, kamwangalieni mama wa hivi. Na baadaye nilimpigia binti yetu yupo hapa anakataka tiketi ya NBS, sijui yupo leo, kama upo hebu nyosha mkono na nikutafutia na wateja wengine wao wanakuja huko. Binti wa Makobela yupo? Hayupo. Nikampigia simu nikamwambia, mama mmoja amenifanyia vitu vibaya leo, kaharibu siku yangu vibaya. 5,000 mimi ni hela ya kununua kitini chuoni na wakati mwingine kubadilisha mlo. Leo hela yangu amenitapeli. Walifuatilia, sijui walimaliza nani, kumbe wanamfahamu. Kwa hiyo wamama tulikuwa tunawaamini, lakini sasa hivi ni matapeli wengine. Hawa wamama wanaotajwa katika Biblia ni mojawapo ya wamama waliokuwa wanafuatilia sana hatua za Yesu. Hata wakati anateswa walikuwa wanafuatilia, hata kama hawakuwa na nguvu ya kumwondoa msalabani, lakini walikuwa wanafuatilia hatima yake ni nini. Siku hiyo alfajiri walipoondoka kuelekea kaburi.
Iliyokuwa na manukato yao. Walichokikuta pale ni kile ambacho hawakukitarajia. Walipofika wakakuta kaburi liko wazi. Katika kushangaa shangaa, wakawaona watu wawili wenye nguo za kumeremeta. Yawezekana waliachwa malaika ili waweze kutoa taarifa halisi, ili watoe habari njema, na habari njema hizo ziliambatana na kufufuka kwa Yesu. Wa kwanza kupewa taarifa ya kwamba wamefufuka, amefufuka Yesu ni hawa wamama. Wamama walizipata taarifa sahihi moja kwa moja kutoka kwa Mungu kupitia malaika. Habari njema wakaipata. Ndio maana tunapoongelea kufufuka kwa Yesu ni kama habari njema, ni ile kuthibitisha ya kwamba Yesu amefufuka. Na kama Yesu asingefufuka, imani yetu isingekuwa thabiti. Kufufuka kwa Yesu ni kama muhuri wa kuthibitisha ushindi wa dhambi. Nikupe mfano mmoja. Mzazi na mwanafunzi anasoma na ameambiwa anadaiwa ada, na wewe kama mzazi ukajitahidi ukuweza kupata fedha, ukaenda ukasema, ngoja nikaongee na mwalimu, ngoja nikaongee na viongozi. Ulipofika kwa viongozi, ukaanza kuwaeleza, jamani, nina mtikisiko wa kiuchumi, naomba mwanangu aendelee kusoma, deni lenu nitalilipa, lakini kwa wakati huu sina. Baadaye unasikia anakuambia mkuu wa chuo au mkuu wa shule anakuambia, ninayo taarifa njema kwako, deni la mwanao kuna mtu alikuja kalilipa. Kwako inakuwa habari njema, lakini nini kitakachokuthibitisha kwamba kweli habari njema hii ni halisia? Usirizike tukaondoka, maana yawezekana umeambiwa deni limelipwa, halafu siku anamaliza mwanao anazuiliwa asitoke shuleni au chuoni kwamba hajalipa ada, au mtihani unapokaribia anaambiwa hujalipa ada, hautafanya mtihani. Lazima utarudi kwa mkuu wa chuo, utamwambia ninataka unipe uthibitisho, nipe nakala ya risiti ya ndugu aliyelipa. Utakapoiona nakala ya risiti, utaondoka unajua umepewa habari njema iliyo na ukamilifu. Ndiyo maana ya Yesu kufufuka. Yesu amefufuka ni kama risiti inayothibitisha kwamba ameshinda dhambi na kwamba yeye ni Mwokozi juu ya wanadamu. Haudaiwi tena. Risiti ya Yesu inatosha. Yesu amelipa deni lako, na uthibitisho wake ni ule muhuri wa kufufuka kwake. Haudaiwi tena. Unapaswa kuiomba hiyo nakala ili kuthibitisha malipo. Kwenye mahakama kuna ukiambiwa umeshinda kesi, usiondoke hivi hivi, waambie wakupe nakala ya hukumu ya kesi yako, nakala ya hukumu ya kesi yako. Hiyo ndiyo utatembea ukithibitisha ya kwamba mimi mahakama kuhusiana na kesi ya madai namba fulani nilishinda ile kesi na iliisha. Kuna matapeli ambao sio waaminifu.
Polisi anakuambia ile kesi yako bwana imeibuka tena, na wewe huna nakala ya ushindi, huna nakala ya kuonyesha ulishinda. Utababaika, utababaika. Bwana atakwambia hata ile kesi haikuisha, hauna nakala. Lakini ukiwa na nakala, unamwambia kesi unayoisema ina nakala yake ya ushindi. Usiniingize mkenge, nina nakala ya ushindi. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, lakini kufufuka kwake Yesu amethibitisha ya kwamba sisi tu mali ya Mungu na tumeshalipiwa bei. Hawa mama walipowaona hao, wakawaambia, mnamtafuta nani? Ilikuwa ni swali la malaika. Wakasema nao tunamtafuta Yesu. Lakini akaendelea kuwaambia, akawaambia hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa katika huko Galilaya. Kusoma Luka sura ya 9, aliwaambia ya kwamba ninaenda, lakini nitatiwa mkononi mwa watesi, nitateswa. Kisoma Luka sura ya 9 mstari wa 22, nitateswa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Akawakumbusha rejea. Je, hakuwaambia habari hizi mlipokuwa naye kule Galilaya? Nao wakakumbuka, na walipokumbuka wakaondoka kaburini, maana wamethibitisha ya kwamba kumbe kweli Yesu amefufuka. Na wakati wakiwa njiani, wakaona ni busara waende kwa wale mitume wale 11, maana Yuda alikuwa ameshajinyonga. Walipokwenda kwa wale mitume 11, wakawapasha habari, wakawaambia yule aliyekufa Yesu amefufuka. Biblia imetaja ya kwamba hawakuamini, waliona kama mambo hayana mzaha, lakini ndivyo ilivyokuwa. Nao wakaamua waende kuthibitisha. Sawa, Petro alikuwa ndio kimbelembele, sijajua alikuwa na mbio kiasi gani, maana ndiye inayomtaja alikuwa wa kwanza kufika kaburini na akafika akachungulia na akaingia. Wale wamama walikomea kuchungulia, Petro yeye aliingia akaangalia na zile sanda zilizoachwa. Yesu ameondoka. Yesu hakuondoka na sanda, aliwaachia sanda. Yesu hakuondoka nazo, alienda kwa utukufu wa Bwana. Walipothibitisha hayo, wakathibitisha ya kwamba kweli amefufuka. Hivyo kufufuka kwa Yesu ni kama muhuri wa kuonyesha deni la dhambi limelipwa, na kufufuka kwa Yesu ni dhamana ya Mungu aliyoiwekeza kwa mwanao, na ni zawadi Yesu aliyopewa na Mungu baada ya kazi ngumu ya ukombozi pale Kalvari. Zawadi aliyoitoa kwa Yesu ni kumfufua kutoka katika wafu, na kazi ya Yesu kupitia kifo chake ilitosha kabisa kuondoa hasira ya Mungu na kuondoa uadui uliokuwa umewekwa. Nataka tuangalie salamu maalum aliyoitoa kama habari njema kwa Petro. Tuangalie Luka sura ya 16.
Niombe tuangalie Luka sura ya 16. Niliwaambia nina masaa, atuangalie Marko 16, samahani, tuangalie na mstari wa 7. Nimewaambia nina masaa 4, saa moja nilitumia Alhamisi na Ijumaa saa 1 na Jumamosi saa 1, na leo nina saa 1 ya kumalizia mafundisho haya. Niombe tusome mstari wa 7.
Biblia inasema, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia.
Asante sana. Nimesema kufufuka kwa Yesu ni kama habari.
Habari njema ya kwanza walipewa wale wamama waliofika kaburini alfajiri, lakini Biblia inataja wakati amewatokea wanafunzi alikumbuka mtu muhimu sana. Mtu muhimu aliyekumbuka ni Petro. Anawaambia, mnapokwenda kuwapa salamu za kufufuka kwangu, msisahau kumwambia Petro ya kwamba Yesu amekusalimia. Hii ilikuwa ni special salamu kwa Petro ambayo ilikuwa ni habari njema kwake. Ni kwa nini ilikuwa ni habari njema kwake? Ni kwa sababu alikuwa amemkana Yesu. Kosa la kumkataa Yesu mbele ya watu ilikuwa ni madhaifu sana maishani mwake. Alikuwa anasikia deni maishani mwake. Alijua ya kwamba tayari Mungu ameshamtenga naye. Dhambi ya kumkataa Yesu, alijua ya kwamba hata Yesu atakuwa hakumbuki tena. Na kuletea salamu kama ya Petro leo. Inawezekana katikati yako wewe umeona kana kwamba Bwana hayuko pamoja na wewe, lakini jifunze kwa Petro. Kwa nini Yesu alitumia salamu Petro? Ni kwa sababu alijua namna jinsi alivyokata tamaa. Mimi ninaposoma habari za Petro ninatamani sana hata Yuda angelipata nafasi ya kumwambia Yesu unisamehe. Nafikiri alikuwa na fursa hiyo, angelisamehewa. Petro pamoja na kumkana na kumkataa Yesu hadharani, tena sio mara moja, mara tatu, ilikuwa ni kigezo tosha kabisa cha Yesu kumhesabu huyu si mwanafunzi wangu. Kuna watu wamekata tamaa, mmefanya dhambi, mmekata tamaa, mmekatishwa tamaa na mambo madogo, lakini bado Yesu anakuangalia kwa jicho la upendo kabisa. Anasema wewe bado ni chombo chake, bado wewe ni mtumishi wake. Umekatishwa tamaa na yale mapito uliyopita, umekatishwa tamaa na matendo ambayo ulipita, lakini matendo aliyoyafanya Petro yalikuwa ni kiwango cha kutenganishwa na Yesu, lakini Yesu bado alimkumbuka. Analeta habari njema kwake ya kwamba mwambieni na Petro, ninapokwenda Galilaya asiache kuja, aje na Petro na yeye. Umekatishwa tamaa na nini?
Umekatishwa tamaa na nini? Jambo gani limekukatisha tamaa? Usijikuze sana na kuona ya kwamba huna thamani kwa Bwana. Thamani yako ni kubwa, maana alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Tumekatishana tamaa sisi wenyewe. Unamwona mtu ameteleza, ameanguka dhambini, unamwambia huyu ni wa jehanamu tu. Kwani wewe ndio ulikuja kwa ajili yake? Kwani wewe ndiye unayetekeleza maamuzi hayo? Yesu hana mtazamo huo. Yesu hana mtazamo huo. Mtazamo wa Yesu ni ya kwamba mkutane naye Galilaya, mkutane naye kwenye sehemu ya toba. Petro alipopata salamu hii, nafikiri alichangamka moyoni, akafikiri, akaona kumbe Yesu bado ananikumbuka. Yesu ananikumbuka. Hata leo katika Pasaka ya leo, Yesu anakukumbuka mama. Yesu anakukumbuka kijana. Anguko lako Yesu analijua. Ndio maana nakuambia ukutane naye leo kama Pasaka yako ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yako. Anajua, anajua kama umekatisha tamaa, aliyekukatisha tamaa na yeye ana sehemu yake, lakini wewe mwangalie Yesu ambaye ana mtazamo wa upendo, anatutazama kwa jicho la upendo. Fursa hiyo Petro akaipata. Mungu angetunyima fursa ya kurejea kwake, nani ambaye angesimama? Hakuna ambaye angesimama. Petro mara kadhaa amekemewa na Yesu. Kama ingelikuwa ni hali ya kibinadamu, Petro angekuwa ameshavunjika moyo, na pengine Petro asingekumbuka kabisa. Mara kadhaa amekemewa na Yesu, ameambiwa, wewe rudi nyuma shetani. Neno hilo ukimwambia leo mtu anahama madini yako, lakini anaambiwa hivyo, yeye yupo anaendelea na Yesu. Akionywa anageuka. Siri ya Petro ilikuwa ni unyenyekevu, ni unyenyekevu. Akiona amekosa, Biblia tumesoma maelezo yale wakati anamkana Yesu, mara ya kwanza alipomkana, na mara ya pili, mara ya tatu alipomkana Yesu. Biblia inataja Petro akalia sana. Uwe na tabia kama ya Petro, jutia yale ambayo hukuyatarajia yafanyike. Petro hakujipanga kumkana Yesu. Petro hakujipanga aonyeshe madhaifu hayo, lakini yalitokea kwa bahati mbaya bila kutegemea, na Yesu aliyaona, akamwambia Petro, utanikana mara tatu. Kwa hiyo alikuwa anatimiza yale ambayo Yesu aliyaona, lakini pamoja na kumkana Yesu mara tatu, aligeuka akalia. Machozi ya Petro yaliambatana na toba, yaliambatana na kumwambia Yesu, nimekosa. Kwa nini unakata tamaa? Yesu amefufuka, kwako ni habari njema. Anakupa salamu ya kwamba tuonane Galilaya, tuonane. Haijalishi umenikataa, haijalishi umetenda dhambi hii, lakini nataka tuonane Galilaya. Oh, Yesu ni mwaminifu kwetu. Yesu anatupenda kwetu.
Yesu anatupenda. Yesu hatakufa tena, bali ataendelea kuishi milele. Tusome Warumi sura ya 6 mstari wa 9. Tusome Warumi sura ya 6 mstari wa 9. Nimalizie dakika zangu hizi. Haleluya. Fungua Warumi sura ya 6 mstari wa 9. 6, 9 mstari wa 10, mstari miwili.
Biblia inasema tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu.
Asante sana. Kristo akisha kufufuka katika wafu, wa kwanza kufufuka, limbuko la kufufuka. Kama kifo kilipitia kwa mwanadamu, na kufufuka pia kumethibitika kwa Yesu. Adamu alikuwa ndio mlango wa dhambi kuingia, lakini mlango wa uzima ulipitia kwa Yesu. Kwa kufufuka kwake Yesu kutoka katika wafu, hafi tena, hafi tena. Manabii watakufa, mitume watakufa, lakini Yesu ataendelea kuishi milele na milele. Na alifia dhambi mara moja tu. Dhambi iliyoingia ulimwenguni ilikuwa imelipwa kwa mauti ya mara moja tu. Haji tena kufa mara nyingine kwa ajili ya kuifia dhambi, alifia mara moja tu. Tuongeze andiko kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Asante sana. Limbuko ni tunda la kwanza la mazao. Ukilima mazao yale yanayoiva ya kwanza ndiyo ambayo watu wanashauri yapeleke la waliolala, waliofukiwa wakazikwa. Aliyeanza kutoka kwenye kaburi alikuwa ni Yesu, ndiyo mwanzilishi wa kufufuka na ndiye mwanzilishi wa kufufuka na kuwa mzima hata leo. Kwa hiyo limbuko la waliolala ni Yesu Kristo kupitia ufufuo wake. Andiko la mwisho kutoka Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Hili ni andiko la mwisho na baadaye tutakwenda kumwomba Mungu.
Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Asante sana. Dhambi iliingia kwenye mlango wa Adamu, na dhambi hiyo ikawafikia watu wote. Kila aliyezaliwa, awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, awe ni Mhindi, lakini alizaliwa akiwa yuko katika dhambi. Na kama dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja, na mauti ikawapata, roho ya mauti na roho ya kutengwa ilitokea kutokana na dhambi iliyofanywa na baba yetu Adamu. Adamu alikuwa wa kwanza kuingia katika dhambi, na adhabu ikaja kwa njia ya mtu mmoja. Hukumu aliyoambiwa Adamu, aliambiwa pamoja na kizazi chake chote. Ogopa, ogopa kitu kibaya kinachokuwa kwa mzazi ambacho Kingine. Dhambi ya Adamu ilikuwa inachukua kizazi hata kizazi, ilikuwa ni kama magonjwa ya kurithi. Adhabu imeanzia kwa Adamu, lakini kila aliyezaliwa alizaliwa ndani ya adhabu ile ile. Aliyekosa baba, lakini na watoto wanapata adhabu hiyo. Yako mambo mengine ambayo yanafuata mkono kono sasa, hata watoto wanalisi haya maneno. Dhambi iliingia kwa Adamu, lakini iliendelea kizazi hata kizazi. Hata leo yako mambo ambayo unaweza ukawa wewe mzazi na watoto wakaendelea kuyalisi. Kulisi, wapende wasipende, lakini lazima watalisi tabia yako, wanaendelea kulisi kizazi hata kizazi. Kimwona mtoto huyu namwambia ni mtoto yani hata matendo yao yanalingana lingana. Ni bora ulisishe sura yako, usilisishe tabia yako. Tabia inakula kizazi hata kizazi. Mungu atusaidie sana. Lakini Yesu alipokuja akasimama katikati ya dhambi, akasema amekuja kwa ajili ya wote wenye dhambi. Hilo lilikuwa tangazo lake muhimu. Wote waliofanya dhambi watasamehewa kupitia yeye. Kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kupitia Yesu tunahesabiwa haki ya uzima. Mungu atusaidie sana. Rekebisha maisha yako, usikate tamaa juu ya kile ambacho unakiona kwako kama kimekutenganisha na Mungu, na ujitahidi sana kumwambia Mungu akusaidie maisha yako yawe ya haki, ili hata vizazi na vizazi vikalisi maisha ya haki kwako. Maisha ambayo yako kinyume na Mungu utarisisha kizazi na kizazi, utaharibu kizazi chako, utaharibu wajukuu zako, utaharibu vitukuu vyako kwa sababu ya mzazi mmoja. Mungu akusaidie, amekupa neema ya kumjua yeye. Ni wangapi wako mitaani kule, hata wanaposikia habari njema hawana habari nazo. Kwao sio habari njema, maana habari njema ni kwa yule anayetambua. Wewe ulitambua ya kwamba ni mwenye dhambi, ndiyo maana ukaiona hii ni habari njema, kaihubiri kwa watu wengine. Nenda kahubiri kilabuni, watakwambia habari njema ni pombe yao ndio habari njema. Nenda kahubiri kwa makahaba, watakwambia habari njema kwao ni makahaba, ukahaba. Nenda kahubiri kwa mashoga, watakwambia habari njema kwao ni ushoga. Lakini wewe umepata neema hii, usiichezee. Tembea na neema hii ya wokovu ambayo ameachilia kwako. Naomba tusimame, naomba tusimame kabisa.
Tunaomba naomba tusimame. Mwishoni kabisa, baada ya maombi haya, nitakuwa na mambo machache ya kusema. Nimemwona Dr. Kiza, sijui bado yupo Dr. Kiza, hebu nyosha mkono nijue kama yes, sawa, nitakuanzia na neno mwishoni. Niombe sifa na kuabudu tuabudu, kwa sababu leo ni Pasaka.
Asifiwe Bwana. Kanisa tuimbe kwa nguvu. Asifiwe Bwana. Nataka kusikia sauti yako. Asifiwe Bwana. Ongeza tena, kuna ushindi. Asifiwe Bwana.
Hayo umetupa siku za kuishi chini ya jua, kwa sababu Bwana umechukuliana nasi. Bila kuchukuliana nasi tusingeliweza kusimama mbele zako. Asante kwa Pasaka hii, asante kwa kukumbuka kufa na kufufuka kwako. Asante Yesu, naja mbele zako katika saa hii nikiliadhimisha jina lako, jina lipitalo majina yote, maana ulifufuka ukathibitisha ushindi juu ya mauti, ukathibitisha ushindi juu ya wokovu ambao umeuacha juu yetu. Asante kwa kanisa lako la leo. Roho Mtakatifu aendelee kuliatamia. Maeneo mengi tunakatishwa tamaa, maeneo mengi tunapata shida na misukosuko, lakini Yesu mwaminifu uwe pamoja nasi. Mahali tunapoona tumechoka, Wewe mwenyewe utie nguvu, tuendelee mbele. Mahali popote tunapoona katika jina la Yesu, mara kadhaa tumeona watu wanaacha wokovu, lakini kumbe ni kwa sababu wamekatishwa tamaa, wameambiwa hawafai, lakini mbele zako Bwana bado unawahesabu wanafaa. Inawezekana Petro alimtenga wanafunzi wenzake, lakini bado ulikuwa na salamu ya muhimu juu yake. Baba, katikati ya kanisa lako, katikati ya wake hao na wanaume, Bwana wa mabwana, roho ambayo imesinyaa kwa sababu imesutwa sutwa, kwa sababu imesongwa songwa, na pengine inaonekana maisha yake hayafai. Yesu, namuinua kwa upya, namuinua kwa upya, nainua tumaini tena ndani yake, nainua tumaini ndani yake. Roho iliyokatisha tamaa nasimama kinyume naye, mpe tena kusimama na kuendelea. Salamu yake leo ya kwamba simame, bado namhitaji, bado namhitaji. Msaidie Bwana, mpiganie Bwana, mpiganie Bwana, ndoto zake zisipotee, ndoto zilizobebwa kwake Bwana zisipotee, msaidie, maana anapokuwepo mkononi mwako kuna utimilifu wa ndoto zake, kuna baraka zake ambazo Bwana umezikusudia katika jina la Yesu. Oh Bwana, Bwana, tunakushukuru, nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Naona mzigo unaondoka, maana umetenda kumsaidia. Naona mzigo unaondoka, maana tayari umeshapokea na umeweka mapinduzi na mabadiliko makubwa ndani ya moyo wake, ndani ya mtazamo wake, hata kuwa na mtazamo hasi, maana Bwana umeingilia kati, katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, waponye walio wagonjwa ambao wamefika katika Pasaka leo, ni wagonjwa. Yesu umefufuka. Bwana, ni uthibitisho wako ya kwamba umeshinda kila aina ya dhoruba. Gusa wagonjwa, gusa walio katika mateso, gusa kwa jina la Yesu, gusa, gusa, pita katikati ya watoto wako, pita, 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 mkono wako, gusa kwa moja moja, gusa, gusa. Yesu ni hai, wewe ni tabibu wa matabibu, daktari wa madaktari, mponyaji mkuu, tenda kwa utukufu wa jina lako. Nakushukuru Bwana, asante kwa kunipa siku hizi nne kuongea na kanisa lako, na leo ninapohitimisha nasikia amani moyoni mwangu. Kile ulichonipa Bwana ndivyo wangu. Aliyepokea Mungu mbariki, atakayekipiga teke Bwana na yeye umkumbuke. Lakini najua ya kwamba kiu yangu ni kanisa lako lipone, kiu yangu ni kanisa lako likujue wewe, Mungu uliye wa kweli. Asante kwa chakula hiki ambacho umetupa katika siku hizi nne. Naomba ukibariki, kifanyike afya katika mioyo ya watu wako, tukuone wewe pekee katika mwendo huu wa siku zingine zilizo mbele yetu, kabla ya Pasaka ya mwaka ujao. Bwana wa mabwana, kuna mambo utayafanya katikati yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Kanisa tusimame.
Nipo huru. Oh, nipo huru.
Ndipo